Sura ya 66 anasema hakai katika nyumba zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu. Anasema mwanadamu utajijengea nyumba gani? Ndio maana anajivuna kwamba akae kwenye nyumba yake, na kwenye nyumba yake pawe na madhabahu, na hiyo madhabahu Roho Mtakatifu akae kwenye hiyo madhabahu. Ndio maana hapa siweki mtu yoyote haraka haraka, kwa sababu hakupewa dhamana. Biblia inasema mchungaji mwema hutafuta malisho kwa ajili ya kondoo. Sasa wewe ni nani nikuweke pale wakati sio mchungaji? Nitakusaidia kuwe kiroho, lakini swala la kutafuta malisho ya majani mabichi kama Jumapili inapaswa nisimame mimi mwenyewe kama mchungaji. Sema amen. Maana sitaki kuhubiri kwa akili zangu wala kwa maarifa yangu wala kwa hekima zangu, bali yale ninayoyapokea kwa Bwana ndiyo yanakuwa sasa ni chakula ninachokileta kwenu. Na mtu mmoja aliyejiandaa kwa ajili ya kula, aliye na kiu na njaa ya haki, lazima atapokea kitu. Lazima atapokea kitu. Sasa turudi. Mwambie mwenzio, wewe ndiye nyumba ya Mungu. Mwambie wewe ndiye nyumba ya Mungu. Na ndani mwako kuna madhabahu ambayo ni moyo wako. Ndiyo madhabahu ya Mungu ambayo Roho Mtakatifu atasema na wewe kwa kupitia Mungu aliye hai. Kwa hiyo hii madhabahu hapa ndio maana tunalinda sana. Sasa kuna vitoto vinaweza vikaja kuimba hapa havielewi chochote. Havielewi chochote. Inakuja tu kama mazoea tu, kama disco, kama dance dance. Hii ni madhabahu ya Mungu kwa njia ya nje, ambapo Mungu Roho Mtakatifu yupo hapa ili Roho Mtakatifu aseme na watu kwenye uimbaji, aseme na watu kwenye kusifu na kuabudu, aseme na watu kwenye mafundisho, aseme na watu kwenye mahubiri kama haya, watu waponywe na Mungu. Nia na kusudi hii madhabahu iponye watu. Sema amen. Kwa hiyo tujue kwamba moyo ndio madhabahu ya Mungu, ambayo hekalu lake ni mwili wako, ni mwili wako. Nyumba yake Mungu aliyoijenga mwenyewe ni mwili wako. Nasema tukasema tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Hiyo ndio nyumba ya Mungu. Hiyo ndio nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome tena kidogo ili mnapoelekea upajue vizuri kwenye ulinzi. Sijasoma kwenye ulinzi wa moyo. Hebu soma Wakorintho wa kwanza tena 6:19.
Nitasoma. Huwa hamjui ya kuwa yeye.
Soma vizuri, soma vizuri. Natamani usome vizuri manake nimesimama kumwakilisha Mungu. Anasema au hamjui ya. Maana mbele ni swali linaloulizwa. Soma vizuri. Chukua maiki usome vizuri. Usoma kwa kituo, kama ni swali utakuta kuna question mark. Au maanake kuna watu hawajui. Kipindi cha Mtume Paulo anapofungua makanisa kule Korinto, hawakujua, walikuwa wanakusanyika ndani ya nyumba za ibada, huku ni walevi, huku wanywa nzinzi, huku wamejivalia vimini, huku wamejivalia visuruale. Sasa wanafikiri kwamba Mungu hapa, yani, sikiliza, unapokuwa umekaa vibaya na Mungu, Mungu haangalii ulipokuja hapa kanisani. Nikujibu ndugu yangu Rashid, anaangalia uhusiano wako na Mungu ambaye nyumba yake ni wewe, ukoje? Maana wewe ni nyumba ya Mungu. Sasa anauliza swali, ndio maana nataka mtu asome vizuri. Au je, hamjui ya kuwa? Maana walikuwa wanafikiri nyumba ya Mungu ni hii. Ukimwambia njoo unywe pombe hapa, sema hii ni nyumba ya Mungu. Lakini akitoka akienda kule anakunywa pombe akitoka kwenye ibada. Kumbe anakwenda kuharibu nyumba ya Mungu ambayo ndio wewe. Ndio maana Paulo anawauliza Wakorinto, je, hamjui ya kuwa ninyi ni nyumba ya Mungu? Soma andiko
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16, maandiko anasema
19.
19, maandiko anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu? 20 anasema, maana
Sio 20, hujamaliza. Tafadhali, tafadhali soma vizuri, tuliza mawazo.
maandiko anasema,
Wala ninyi si mali yenu. Maliza hii ni kitu. Ngoja.
wala ninyi si mali yenu wenyewe. Niendelee 20. Anasema, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Basi mtukuzeni Mungu katika miili nini? Je, hamjui ya kwamba ninyi, sikiliza. Mahubiri ya leo. Naomba Mungu afungue akili zako na ufahamu wako uelewe. Mimi, huu mwili si mali yangu. Huu mwili huu sio mali yangu. Ndio maana unapotonya kwa kuchora matatu, Mungu hapendezwi, maana sio mali yako. Huo mwili ni mali ya Mungu. Unapoulisha vibaya, Mungu hapendi, maana sio wa kwako, ni mwili wa Mungu. Usiuchezee chezee kwamba huu mwili ni wako, sio wako. Wewe ni wakili uliyepewa kwa kusimamia huo mwili vizuri, uvishe vizuri, ukae vizuri, maana sio wa kwako. Huo mwili ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kale 19b B ndio naitaka. Ndio maana msomaji nikamwambia rudia hapa. Anasema wala ninyi si mali yenu wenyewe. Huo mwili si mali yenu, si mali yangu. Ndipo mstari wa 20 unamaliza kesi zote. Unasema ninyi mlinunuliwa. Ninaponunua hii maiki, hii maiki ninaitawala kwa sababu ni mali yangu, nimeshaigharamikia, nimeinunua. Kwa hiyo anamaliza anasema mumenunuliwa kwa damu ya Yesu. Kwa sababu hiyo Yesu ndiye anatakiwa atukuzwe kwenye maisha yenu, kwa sababu ameshalipa gharama, ameununua huu mwili. Ulikuwa chini ya mamlaka ya shetani. Shetani akahitaji gharama za kununua, wala hatukununuliwa kwa fedha iharibikayo, bali tumenunuliwa kwa damu ya thamani ya mwana kondoo. Mtu mmoja apige makofi na vigelegele kwa Bwana. Hamjui? Sasa unakuja hapa unafikiri hapa pana shida. Shida iko kwako. Hapa utapafanya najisi ikiwa huo mwili hujui ni wa Mungu, umeingia na unajisi. Lakini utapafanya patakatifu kwa sababu huo mwili ni mtakatifu na mahali hapa patakuwa patakatifu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Ndio maana tunakufundisha uwe na adabu pia na mahali hapa. Haleluya. Kama unataka tuongeze kadozi kingine, nihamie kwenye moyo. Yaani hapo kwenye moyo hata miezi miwili ninafikiri hutoki. Na utasema endelea, endelea mchungaji, kwa sababu ni ujumbe nimepewa na Roho Mtakatifu. Soma tena Wakorinto wa pili. Sasa kwanza kabla hujasoma, asubuhi tulikuwa tunazungumzia mwili na roho. Unaona kwamba hata wale wa kwanza tuliokuwa tunaambiwa tuige mwenendo wao, na wao walichemka kwa ajili ya haya. Ui. Na wao hao unaoambiwa igeni imani yao, walichemka kwa ajili ya haya. Sasa ukiniambia mimi nitazidi upako wa Paulo, hapana. Lakini alikuwa anataka azungumze ili haya maneno yawe ni hukumu yako kuto kuyatenda yale Kwa mashahidi, mistari ni inayoungwa mkono, mistari wa pili 3.
Mstari
Umesahau mstari wa 16. Soma.
Wakorintho wa pili sura 3 mstari wa 16. Maandiko anasema, lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana ule utaji,
Hapana bwana. Hekalu la Mungu aliye hai.
kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Basi huko kwingine tutaendelea. Na kati yao nitatembea. Ndio maana tunamwomba Roho Mtakatifu atembee katikati ya ibada yetu. Na kati yenu sitakaa tu hivi, sitakaa kama kiwete. Yaani ndani yetu sisi, ndani yetu sisi Mungu yupo ndani yetu. Anasema sitakaa tu, nitatembea katikati yenu. Ndani yako Mungu anatembea, ndani yangu Mungu anatembea. Sema amina. Sio kwamba amekaa tu, wewe ndio uliambiwa kaa ndani ya Yesu, lakini Mungu hakai tu ndani mwako, anatembea kuvinjari kwenye nyumba yake, kuangalia maeneo yote kwamba yako salama. Na kati yenu nitatembea, yaani ndani yenu, ndani ya hii nyumba yangu ambayo ni wewe Mbwambo, nitatembea. Nitatembea. Hivi umeona hapa mimi nikikaa pale, walimu ndio wanaokaa mahali pamoja. Tunapata shida kuchukua video vyangu, mara niende juu, mara nitembee. Ni Mungu anayetembea katikati yetu. Ni Mungu anayetembea katikati yetu. Sema amen, amen. Ni Mungu anayetembea katikati yetu. Haleluya. Si ndio maandiko yanavyosema? Nitakaa ndani yenu na ndani yenu nitafanya nini? Nitatembea. Kwa hiyo wewe unapofikiri ukija kanisani ndio uvae vizuri, pole. Ukija kwenye nyumba ya Bwana ndio uvae vizuri, pole. Hujamjua Mungu kwamba wewe ni nyumba ya Mungu. Unatakiwa nyumba ya Mungu iwe safi mahali popote, iwe nyumbani, iwe wapi, iwe safarini, nyumba ya Mungu ifanye iwe vizuri. Sema amen. Leo nikakwambia hivi, hebu njoo na bia unywe hapa, unywe hapa. Mimi nahubiri, unaendelea kunywa. Ingekuwa ni Muislamu anasema astaghfirullah, astaghfirullah. Si ndio mwalimu? Yaani maana yake umekufuru, maana yake umekufuru. Lakini kumbe hapa tunaweza tukanywa bia tu. Haleluya. Hivi nikuulize hivi, tukatoka hapa hapa hapafanywi kilabu cha pombe. Si panafanywa, si nyumba iliyotengenezwa, si panajengwa ile madhabahu inakuwa ni account ya nini? Ya kupokea hela za bia. Lakini wewe kama unajitambua mimi ni nyumba ya Mungu, hata ukiondoka mahali hapa, hata ukifukuzwa mahali hapa, unaondoka na Mungu wako. Unaenda kumwakilisha Mungu kwa mitaani, unaendelea kumwakilisha Mungu kule nyumbani, maana wewe ni nyumba ya Mungu na Mungu anatembea katikati yako, unamwakilisha Mungu mahali popote ulipo. Ndio maana kuna tofauti kati ya dini na kanisa la Bwana. Kanisa la Mungu linataka hivi, kama Mbwambo hajaniona niko chochi, hata rushwa napokea, si ndio? Aka kahela kako vizuri bwana, kamekaa vizuri, hata bosi hajui. Lakini ndani yako, kwa sababu Mungu anakaa ndani mwako, anakuambia kako vizuri kwa hao, hakako vizuri kwako, kwako hakako vizuri, katamsababisha Mungu ataondoka ndani mwako, katamsababisha Mungu ataondoka ndani mwako. Na Mungu akiondoka ndani mwako, mimi nakuambia kumtafuta itakuwa shida. Kama unataka ujue ninachokizungumza, muulize Esau, Mungu aliyemchezea kwa kuuza uzaliwa wake wa kwanza. Alipomtafuta Mungu kwa machozi hakumpata. Okay. Nimemaliza. Nilikuwa nataka ujue kwamba kwanza nizungumzie habari ya hekalu. Sasa naingia ndani Vilivyoko hekaluni. Hii ndani ya vyombo vilivyoko hekaluni hapa kunakuwa na mimbari. Hakuna mimbari inayokaa nyuma. Mimbari inakaa mbele ili Mungu aseme na watu kwa kuwaangalia. Hii tu ya kimwili. Sasa naingia ndani kwenye ulimwengu wa roho. Mwambie mwenzio sasa tunaingia kwenye mahubiri yenyewe. Hiyo ilikuwa ni utangulizi wa kujua ninaelekea wapi. Sasa tunazungumza ulinzi wa moyo. Moyo unahitaji ulinzi. Yaani ulinzi uliokuwa mkali kama ulinzi ulioko kule ikulu ya Marekani ya Trump. Tena zaidi ya ulinzi Trump anaopata. Maana sikilize, hakuna mahali palipo na ulinzi kwa sababu tu hapo Marekani. Rais Trump akitaka kuja Tanzania, hey, I say wote juzi tu nini mkutano wa SADC huko hapo tulifungiwa kwenda Kariakoo. Sasa yule ambaye ni rais, yule ni rais kama wa dunia, aseme nakuja Tanzania. Mimi nakwambia hata mguu utapitisha hapo uwanja wa ndege. Na tulivyo wajinga hapa, yaani kila kitu kitaambiwa basi. Sema amen. Sasa ulinzi wa kulinda moyo ni zaidi ya ulinzi anaolindwa Trump pale Marekani. Mimi nakwambia Trump akasema nakuja hapa. Maana Trump analindwa na maadui wengi kama wewe unavyolindwa na maadui wengi kwa sababu ya wokovu ulionao. Sema amen. Kwa sababu Trump akiidhinisha misaada tiki, akisema misaada hapana, kata, hakuna mwenye jeuri ya kumwambia chochote. Sasa ana maadui wengi. Kwa hiyo kama anataka kuja mwezi unaokuja, yaani mwezi huu unaofuata, mashushushu wataenea kila hoteli na maumbwa ya kunusa usalama wa Trump. Sasa na kuzungumzia mfano wa Trump ni cha mtoto kuliko mfano wa kuulinda moyo, wa kuulinda moyo. Moyo. Moyo, hebu sema moyo. Sema moyo. Soma kitabu cha Mithali. Kwa nini moyo unatakiwa ulindwe kuliko vitu vyote? Sio ulinde mguu, sio ulinde tumbo, sio ulinde sijui jicho, sijui macho yafe, miguu ikatike yote, lakini wewe bado una uthamani wa Mungu ikiwa moyo wako umeimarika. Soma. Nimesema soma Mithali, somaji wangu 4:23.
Mithali sura ya 4 mstari wa 23, maandiko yanasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Rudia tena.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Kwa nini moyo unatakiwa ulinde kuliko vyote? Yaani vyote vilivyoko katika huo mwili ambao ni hekalu la Mungu ni cha mtoto. Moyo ukishakuwa uko salama, na mwili wako wote utakuwa uko salama. Na ndugu zangu, tunaweza tukahukumiana kwa sababu hatujui moyo wa kila mtu, lakini Mungu anayejua moyo wa kila mtu. Wewe unaweza kunihukumu sikuvaa viatu, lakini wewe na wewe unahukumiwa kwamba hukuvaa singlet. Ndugu zangu, ndio maana Biblia inasema msihukumiane, maana maisha ya wokovu hayako kwenye eneo moja. Leo unanisikiliza, hayako kwenye viatu, hayako kwenye kusuka, hayako, ni ujumla Wake unakwenda, amewaza kwenda kuniua. Nilikwambia wangekurupushana, ungemwambia hiyo safari unaniambia twende tukatembee uwandani, nimeahirisha. Lakini ndani ya moyo wa Kaini, Habili hakujua kwamba kumefichika nini. Kumbe ndani ya moyo wa Kaini kulikuwa kuna mauti. Chemichemi za uzima zishakufa, ziko chemichemi za mauti. Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Kwa nini? Maana ndiko patokapo chemichemi za uzima. Zikikauka hizo, mpendwa, na mawasiliano na Mungu yamekatika. Tukitaka kuiua Misri, tuufunge mto Naili, Misri tumeiua. Yaani hizi chemchemi zikikauka ndani mwako, na wewe basi na Mungu mmeachana. Kwa nini? Kwa sababu ulinzi unahitajika mno. Ndio maana nikaanza na Trump. Kwamba kwa sababu Trump amebeba vitu vya dunia vingi. Trump hakubeba vitu vya Marekani tu, amebeba vitu vingi vya dunia. Hii ndiyo anaamua hatima ya dunia. Sasa Afrika Kusini wameleta jeuri, asema Afrika tunaanzia Afrika Kusini. Kuna vitu wamekorofishana naye. Na wewe nakwambia ukikorofishana na Mungu, kuna vitu hutavipata. Utaona wokovu ni mgumu, lakini kwa sababu chemchemi za uzima ndani mwako zimekauka. Kama hazijakauka zimekuwa mfu, zimekuwa maiti. Maana zinatakiwa zionekane chemchemi za nini? Za uzima. Zikishakuwa hazipo, maana ulishindwa kujua cha kulinda ni moyo. Wewe ulikuwa unalinda. Mimi nataka nikuhakikishie, moyo ndio maisha ya mwanadamu. Yaani moyo, acha kushughulika na vitu vya nje kwa daima. Shughulika na moyo wa mtu. Moyo wa mtu ukipona, basi umeponya. Sasa wewe kama utaponya mwili. Akifika kule Mwanza, akihamia kule Mwanza, anaingia kwenye vihuduma vinavyovaa visuruali, anasema tena afadhali nimetoka kwa mbwambo, hapa nitavaa visuruali. Lakini kama umeponya moyo, hata akiingia kule anaweza kubadilisha ile ministry, anaweza kubadilisha ile kanisa kwa ajili ya maisha anayoyaishi ambayo yaliyosababisha moyo wake upone na nje pamepona. Moyo, moyo, linda sana moyo wako sana. Nimeongezea sana sana, maana huo moyo uko kwenye nyumba ya Mungu. Moyo wako ndio madhabahu, ndio madhabahu Mungu anaposimama ili aseme na wewe. Ngoja nikuonyeshe kitu, nikuonyeshe kitu, hebu nikuonyeshe kitu. Kwa nini? Kwa nini anasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokapo chemchemi za uzima. Yeremia anaona madhara ya kutoulinda moyo. Yeremia anaona madhara ya kutoulinda moyo. Kwa nini? Moyo una vitu vimejazwa ndani yake. Kuna mauti ndani ya moyo. Soma Yeremia 7 mstari wa 19, wa 9. 7:9.
Yeremia sura ya 7 na mstari wa 9, maandiko yanasema, je,
Nasoma wapi? Nasema Yeremia 7:9.
ni 9:7 au 7? Yeremia ni 9:7.
17:9. 17:9.
Yeremia sura ya 17 mstari wa 9, maandiko yasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Tulia kidogo, msomaji wangu. Umeona jinsi moyo unavyohitaji ulinzi? Tusiende haraka. Tunatakiwa tuwe na vituo. Kwa nini moyo unahitajiwa ulinzi kuliko kitu chochote?
Kuna udanganyifu mkubwa. Hata leo nikakwambia hivi, mapato uliyoyapata kwa mwezi mzima, kwa wiki nzima, zaka ulioleta ni kamili. Moyo unaweza kuniambia ndio, moyo unakwambia wapi? Moyo unasema wapi? Haikuleta, hakuleta, hakuleta hiyo kamili. Moyo, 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 moyo. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Hivyo umepona? Achana na mambo mengine. Moyo ukipona na wewe umepona. Ngoja tutaona. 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 Mungu ameniambia wafundishe watu habari ya moyo, moyo. Kwa nini ulindwe moyo kuliko vitu vyote? Ni kwa sababu ndani ya moyo kuna udanganyifu. Tena kuna kitu kingine kisome. Cha kwanza udanganyifu, cha
Anasema una ugonjwa wa kufisha.
pili umebeba maradhi. Kufisha maana yake maradhi ya kuua. Wewe unasema habari ya ukimwi. Ukimwi unaanza roho, unaanza moyoni. Ukishakuwa hakuna chemichemi za uzima, bado wewe sikiliza, tayari unatembea na ukimwi, unatembea na corona. Una ugonjwa wa nini? Kwa hiyo unatakiwa utibiwe. Na ndio maana kimwili tu sema ehe. Moyo huu, moyo wa nyama huu, afadhali sasa hivi. Lakini huu moyo wa nyama ulioko ndani ya miili yetu, ukipata shida, ilikuwa mtu apelekwe wapi? India. Huu moyo, maana moyo, wanasayansi itanisaidia, ndio unao supply damu kwenye mwili. Kwa hiyo moyo ukifeli, huu wa nyama tu, huu wa nyama tu, huu wa nyama, usipopata matibabu haraka, wewe ni wakufa. Na sasa hebu nikuulize, kwa mfano wewe Rehema, wewe Eliza, wewe Msuya, ukiumwa moyo una hela ya kujipeleka India? Nauli ya kwenda India tu ni milioni sijui 4 sijui 3. Huu moyo wako tu wa nyama, ukiugua kwenda kutibu ni gharama. Huu wa nyama, nitakueleza huu ninaozungumza. Sizungumzi ule. Unaingia kwenye busha unamwambia nikatie figo kidogo, maini kidogo na moyo kidogo. Sio huo ninaozungumzia. Lakini nataka nikulete tu kwenye moyo ule ambao unaokuta kule bucha. Nikatie moyo kidogo, ndio uko ndani mwako. Kilichoko ndani ya mnyama ndicho kiko ndani yako. Utofauti wake tu ni akili za mnyama na za kwako ziko tofauti. Lakini viungo vyote vilivyoko ndani mwako ndio viko ndani ya mnyama. Kwa hiyo unapochinja mnyama, hebu kuwa mwana psychology kidogo, angalia vile viungo kule ndani ndio viko kwako. Kama unataka ujue viungo vyako vikoje, ukishachinja mbuzi, kondoo, sijui nini, angalia viungo vilivyoko kule ndani. Ini likoje? Ini likishambuliwa aisee kupona shida. Unasikia hii ng'ombe hii iliathiriwa kwenye ini, kwa hiyo hii nyama haifai kula, nyama yote kazike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moyo ndio unasambaza uhai wa mwili huu wa kibinadamu. Ili damu itembee kwenye mwili ikuletee uhai. Kuna vimshipa shipa vingi sana kwenye moyo kwa ajili ya kupeleka damu kila mahali. Bwana, mimi sijasoma sana elimu za duniani, lakini elimu ya Mungu ni zaidi ya duniani. Psychology yote imekaa kwa Mungu. Kwa hiyo ule moyo una vimshipa shipa, ndio maana ni hatari mno. Sasa anasema moyo ni mdanganyifu. Ile hali yako ya kimtu ndani ndani, ambayo sio hiyo huo moyo unaozungumza, ule una supply mwili upate uhai. Sasa huo unaozungumzia ni mtu ambaye ni ndani ya mtu, ni mtu ndani ya mtu, ambaye huyo mtu ndani ya mtu humuoni, lakini yupo. Yeah. Oyo. Kuna mtu wa ndani na kuna mtu wa nje. Mtu wa ndani ana moyo, ukiumwa moyo, mtu wa nje ana moyo. Moyo wa mtu wa nje ukiumwa mpaka uende India. Moyo wa mtu wa ndani ukiumwa lazima uende kwa Yesu. Yesu ndiye atakayeuponya huo moyo. Ndio maana maandiko yanasema, tutasoma kwenye kitabu cha Mithali, mwanangu nipe moyo wako, nipe moyo wako. Moyo wako hautatibiwa na mtu yoyote, ni Mungu ndiye Moyo wako ambao una ugonjwa wa kufisha, ambao una udanganyifu. Ndio maana tunahubiri neno ili ukiokoka usifuatishe namna ya dunia hii. Umepewa vihela kidogo, umeweka mitumba yako. Haya, mtumba uliotoka Uturuki umeshuka leo. Jamani, umeshuka leo lini? Ndio maana tunataka huo moyo upone, mpendwa, huo moyo upone. Juisi fresh imesagwa leo asubuhi, kumbe imesaga tangu juzi, ilikuwa kwenye friji. Una udanganyifu moyo na umebeba mauti. Mimi nataka tuende polepole. Naomba ya mahubiri yachukue pale pasipoeleweka, futa. Anaposema moyo ni mdanganyifu kupita vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Twende kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5. Nataka tuende polepole, nimekuambia itachukua takriban mpaka huo moyo wako upone. Yaani lazima upone. Ninajua Mungu ameniita. Wala sitaki uniambie eti wewe umeitwa na Mungu, wewe kwenda zako huko, wewe ng'ang'ana na ya kwako, using'ang'ane na ya kwako. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume
Sura ya 5 mstari
anzia wa 3.
Matendo sura ya 5 kuanzia mstari wa 3.
Tunazungumzia, naomba usipate ulisoma. Tunazungumzia aliposema moyo, Yeremia anaposema moyo ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Kufisha maana yake kuua. Ndani ya moyo ambao hauna chemichemi za uzima umebeba mauti. Sasa tuangalie kwamba hicho anachosema Yeremia tukipate kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, tuanze tu na mstari ule wa 3, tutapata majibu.
Maandiko yanasema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Tulia kidogo, utakwambia baadaye. Petro anamwambia Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako uongo? Moyo ni mdanganyifu kuliko vyote. Ni kipindi cha kanisa walisema tuuze vitu vyote tulete kwa mitume, alafu mitume watajua jinsi watakavyofanya. Ukianzia juu, kuna mtu mmoja yeye moyo wake ulikuwa una chemchemi za uzima, chemchemi za uzima. Hebu soma mstari 4 mstari wa 36. Haya makundi naomba usikie. Haya makundi ndio yapo ndani ya kanisa. Wewe jilinganishe uko kwenye kundi lipi? Uko kwenye kundi la Anania ambaye moyo wake ulijazwa uongo na shetani, au uko kundi la huyu wa kwanza ambaye anaitwa nani? Anaitwa Yusufu. Soma.
Maandiko yanasema Matendo sura ya 4 kuanzia mstari wa 36 na kuendelea. Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha, akaiweka miguuni pa mitume.
Maana ni makubaliano, ni mapatano. Sasa huyu Barnaba, huyu Yusufu alipoliuza shamba, kwa sababu moyo wake unatoa chemichemi za uzima, huyu akapeleka vile vile kama walivyopatana. Akapeleka alipouza shamba lake, akalipeleka chini ya miguu ya mitume kama walivyopatana. Huo ni moyo uliopona, huo ni moyo unaotoa chemchemi za uzima. Mwambie mwenzio, wewe uko wapi? Uko kwa Yusufu au uko kwa Anania? Moyo wako wewe ni shahidi, moyo wako ndio shahidi, mimi sio shahidi. Ukija hapa mbele unanua bahasha juu, alafu unamuinulia Mungu. Bwana Yesu nimekuletea zaka kamili. 1 2 3 1 2 3, nyingine umebakiza nyumbani. Sikiliza, hili ni ujumbe nimepewa na Mungu. Ili upone lazima huu ujumbe Utendee haki. Yeye asikia maneno yangu na kuyatenda atafananishwa na mtu gani? Mwenye nini? Asiyetenda atafananishwa na nini? Na siongozi wapumbavu hapa. Haleluya. Maana kinywa cha kuhani kinatakiwa kiwabariki watu. Amina. Sasa Anania asijue kwamba Petro, kwa sababu Mungu yuko ndani yake. Petro anakuja. Hata wewe hapo bwana, ninajua tu kwamba unamwibia Mungu, unaacha tu kwa sababu tu kuna neema ya damu ya Yesu. Kuna damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mvumilivu tu. Ile ilikuwa ni mfano wa mtu mmoja afe ili wengine wapone. Sasa kama hutaki kupona kwa kupitia Anania, wewe hutakufa kimwili, lakini utakufa kiroho. Hujanisikia hapo, hujasema amina. Anania alikufa kimwili kwa sababu ya kumdanganya Mungu. Nani aliyekuja kumdanganya? Alimdanganyia wapi? Ima alimdanganyia wapi? Kwenye nini? Akili? Kwenye moyo. Kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumdanganya Roho Mtakatifu? Yaani moyo umejazwa. Sisi tunajazwa Roho Mtakatifu, moyo wako umejazwa uongo. Alafu sikiliza. Alafu moyo ulivyo mdanganyifu unakwambia, kwani mbwambo anajua? Kwani mbwambo anajua? Mbwambo anajua. Na ndivyo Anania alivyofanya hivyo, kwamba Petro hajui. Kumbe hata wewe ulioko hapo, mimi najua tunashindwa tu kukugundua. Hebu niangalie wote, niangalie sasa, cha kuangalia chini, niangalie kama ninavyokuangalia. Wewe unafikiri sikuoni? Wewe unafikiri sikuoni? Kule mpaka kule, kule, kule. Mnamdanganya Roho Mtakatifu. Shetani ameujaza moyo kumdanganya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tunatoka kule Yeremia anakosema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Naomba nifundishe nisihubiri sana. Tunatoka kule Yeremia anaposema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Una ugonjwa, umebeba ugonjwa, ugonjwa wa kuua. Sasa kilichomuua Anania na Safira ni uongo uliojazwa kwenye moyo wake. Linda sana moyo wako. Linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Ukristo wako wote, utakatifu wako wote uko kwenye moyo. Achana hata na kuleta vitu hapa, wewe nunua vitu tutavitumia sawa, utabarikiwa, lakini moyo wako, moyo wako. Nani anajua moyo wangu hapa? Nani anajua moyo wangu? Utasema tu mchungaji, mchungaji yani anavyohubiri. Lakini mimi na moyo wangu ndio najua kuna nini. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutulie hapo kidogo, si kwa nini? Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumdanganya Roho Mtakatifu? Sio kumdanganya Petro. Kwa sababu moyo ni madhabahu yako ambayo Roho Mtakatifu ndiye anayekaa kwenye hiyo madhabahu, ambapo chochote kile unachokifanya Roho Mtakatifu anakipeleka mbele za Mungu. Maana moyo wako ni madhabahu ya Mungu. Na huyo Mungu maana yake ni nafsi yake ya tatu inakaa kwenye hiyo madhabahu ambayo ni moyo wako, ambayo ni Roho Mtakatifu. Wewe janja janja tu, wewe janja janja tu. Nenda hata kwa wachungaji, nawaambia wachungaji msijanje janje. Maana hukumu ya Mungu haina upendeleo. Amina. Haya, endelea. Endelea, nini kinachotokea? Nini kinachotokea?
Anasema na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja.
Kuzuia kwa siri, siri, hebu sema siri.
Siri.
Kuna siri ziko moyoni mwako ambazo mimi sijui siri zilizoko kwa Flora, wala yeye hajui siri zako. Tunasema tu tumeunganishwa, tutakuwa mwili mmoja. Kwenye usiri hatuko mwili mmoja, kila mmoja na siri Si huyo mmekaa naye mnatuonyesha kimwili kwamba mko pamoja hapa hapa, mnatuonyesha tumekaa. Unajua mchungaji, mimi pia na mimi nafurahi, sikatai. Na mimi nafurahi. Maana hata mimi nimekaa huku na leo naye amekuwa huku madhabahuni akae na kule. Lakini ninachotaka ni siri zilizoko moyoni mwako. Mumeo hawezi kuzijua wala mkeo. Sema amina. Saa zingine tunaweza tukajua, zingine hatutajua. Maana hii inayomuua Anania na Safira walipatana. Sasa ngoja nikueleze kitu, Anayelala mwamshe, inamaliza muda si mrefu. Kitu kishakuwa ni watu wawili sio siri. Amina. Kuna mtu aliyenielewa, kuna mtu alilala hajanielewa. Nasema hivi, kitu kikishakuwa, yani nikimshirikisha mke wangu kitu fulani, hiyo sio siri tena. Siri ni ile iliyoko moyoni mwako ambayo unasema hii sitaisema. Hivi unaweza ukawa umezini huko ukaja ukamwambia mkeo, mke wangu tumeunganishwa, tumekuwa mwili mmoja. Nilizini, I say itakuwa ni kazi. Na makofi utapigwa, alafu mwenye dhambi hana nguvu. Makofi ya kike yatakuuma kikwelikweli, maana huna nguvu yoyote, unakuwa kama bwege bwege tu. Utakamatwa uchimbi na nguvu zako zote utakamatwa, utakuwa tu fanya unalotaka. Haleluya. Yesu asifiwe. Siri ilikuwa ndani ya moyo wa Anania, lakini Roho Mtakatifu akaifunua. Na ndio faida ya kuwepo kwenye ibada. Siri zilizoko moyoni mwako zinazotaka kukuua, Roho Mtakatifu anazifunua ili uendelee kuwa hai. Maana usipokuja ibadani, hizo siri zilizoko moyoni mwako ambazo hatuzijui zikiendelea zitazalisha umauti ndani ya huo moyo. Mauti ikishakuja, ibada hutakuja, ibada hutakuja. Maana hapa ndipo mahali panapofunuliwa siri zilizoko moyoni ambazo sio za kimungu. Hata ile ibada ya Petro ndiyo iliyofunua siri zilizokuwa ndani ya moyo wa Anania. Biblia inasema palikuwa na ibada, naye akaingia. Hatutasoma yote. Naye akaingia na mtolea Bwana alivyonibariki. Wewe unamdanganya Roho Mtakatifu kweli kweli. Alafu moyo ukishaingiliwa si rahisi kuingia kwenye toba. Nakwambia Anania pale angeliwahi tu kusema ndio nimeiba, angepona. Sasa wengi tumekufa kiroho kwa sababu hatukubali kwamba tumeiba. Sema amina. Na huko nyuma semeni amina. Angeliwahi tu kwamba Petro, ulivyosema ni kweli nimeiba. Kanyamaza. Baada ya hapo nini kilichotokea? Nazungumzia umauti na uzima katika moyo.
Anasema kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu.
Okay, sikiliza. Hukumwambia uongo mwanadamu, kwa sababu kilipokuwa kwako kilikuwa kiko katika uwezo wako. Ulitakiwa hata mwanadamu ungemuuzia kwa bei yoyote, ikirudi mali ni yako. Lakini ulipokitoa kuwa mali ya Mungu, hiyo sio yako. Kumbukeni tumetoka kwamba mwili wako sio wako, ni mwili wa Mungu. Sasa hivi hilo mwili ni hekalu la Mungu. Kilipokuwa kwako, si ulikuwa una mamlaka nacho? Lakini ulipokitoa kiwe cha Mungu, sio hakiko kwenye mamlaka yako tena. Ulipoutoa huu mwili kwamba nautoa mwili wangu kwako Yesu Kristo, huu mwili sio mali yako tena.
Hukumdanganya mwanadamu, bali umemdanganya Roho Mtakatifu. Sema amina. Unisikilize. Roho akiondoka ndani mwako, lazima ile pale mahali hapatakiwa pawe tupu, pawe tupu, pawe tupu. Ni lazima panahitaji kitu cha kukava pale. Kama Yesu ameondoka na Roho Mtakatifu, lazima kunatakiwa pale mahali pasikae tupu. Ndio maana ninakwambia hata tukiondoka hapa, hii nyumba haitakaa tupu. Kuna watu watakuja kuikodisha hapa, kutatengenezwa ibada zingine, maana hapatakiwi pakae tupu. Sema amen. Aliyenielewa aniinulie mkono. Kwa hiyo alipokuwa Roho Mtakatifu ameondoka ndani ya moyo wa Anania, lazima roho ya udanganyifu ikaingia ndani pale. Ndio maana anasema hukumdanganya mtu mwanadamu, umemdanganya nani? Roho, moyo. Yaani Mungu ameweka vitu vyake vya ajabu kweli, kwamba moyo ndio kipimo chako chochote cha mawasiliano kati ya wewe na Mungu. Moyo ndio kipimo. Nikasema asubuhi, mwalimu aliyekuwa anafundisha, nikasema huyu mwalimu, maana alikuwa yeye anafundisha roho na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafundisha habari ya moyo. Moyo ukija ukienda mbali zaidi unakuta kumbe moyo pia ni roho. Sema amina. Kwa hiyo ikawa tunafundisha kitu kimoja, lakini kwa asiyeelewa anasema tumefundishwa vitu viwili. Kwa hiyo hili neno ni la muhimu mno, kwa sababu Roho analithibitisha kwamba kuna udanganyifu ndani mwetu. Haleluya. Haleluya. Anakuja nani tena? Hebu endelea hapo, kasimulizi kazuri. Kazuri kweli.
Mstari wa 5
Ni mwanzo wa kanisa.
anasema Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Akaanguka akafanya. Yaani Mungu anaua. Akaanguka akafanya nini?
Akafa.
Aliyemuua ni Mungu au alijiua mwenyewe? Watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu vingine sio Mungu, bali kanuni za Mungu ukizishindwa unajiua mwenyewe.
Amen.
Mbona nani hii Yusufu yule mwana manini anaitwa nini? Mwana wa faraja, si ndio? Barnaba mwana wa faraja. Mbona yeye amekuwa hai? Kwa sababu amefuata kanuni zilizowekwa. Kwa hiyo hakufa. Kwa nini Mungu asimuue? Kwa hiyo Anania alijiua mwenyewe, na wewe unajiua mwenyewe, wala sio Mungu, kwa sababu umeshindwa kufuata kanuni za Mungu. Unapokufa umejiua mwenyewe kwa ujinga wako. Sema amina. Haleluya. Anania akaanguka akafanya nini?
Akafa.
Walimzika au walifanyaje? Kuna vijana wengine hapa kazi yao ni kuzika maiti. Maiti inazika maiti. Yaani ukiwakuta kwenye kuzika wote watakuwepo. Kuna washirika wa kuzika maiti. Akisikia mtu amekufa, sisi tumekuja kuzika, lakini ibada hatutaki. Asema vijana waliokuwa nje wakakimbilia ile maiti. Yaani maana walikuwa nje, hawakuwa kwenye ibada. Na kuna watu ambao tuko nao hapa, lakini wako huko nje, wakisikia kuna mtu amekufa, mchungaji, nani amekufa? Eh bwana, tumekuja kwa pole. Juzi kwenye msiba tu, oh Mungu amweke tu kwa sijui amemwekaje. Kwa Odita, yani watu wametoka mpaka wale ambao ni maiti, nimekuja kuzika. Vijana oye! Hawakusema wa baba wala wa mama walikuja kushughulika na maiti ya Anania. Waliyekuja wanasema vijana. Yaani hawana shughuli nyingine yoyote, wao ni kuzika tu. Hebu mwambie mwenzio, wewe ni kijana wa kuzika au ni kijana wa kufanya watu wawe hai? Mgeukie kijana, kama wewe sio kijana usimwambie mwenzio. Wewe mama, sijakwambia mwambie mwenzio. Kijana. Mwambie wewe ni wa kuzika tu. Sasa vijana tulio hai, Yesu akasema wache wafu wazike nini? Kwa hiyo kuna vijana kanisani kazi yao ni kuja kuzika. Kule kwenye asema chepe, msikie bwana, hebu kule hebu mkaa pembeni.
Nipe na mimi chepe. Wanafikiri pale ndio kwenda mbinguni kushusha ule mchanga. Mimi nakwambia ni mfu anazika mfu mwenzio. Mimi wala sishughuliki, mimi nimekaa kando. Mimi ni kuhubiri injili pale ili watu waokolewe kama alivyookolewa ndugu yangu hapo na yule mwingine. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Wakaja wakamzika. Hebu tuangalie na mkewe jinsi naye alivyokuja kwa staili. Ni ibada, ilikuwa ni ibada ya kwanza ya Petro na kanisa lile lililokuwa Yerusalemu.
Mstari wa 7 anasema, naruka mpaka wa 7, anasema hata muda wa saa 3 baadaye, saa 3 baadaye,
Ruka mpaka saba. Muda wa saa ngapi? Na wanawake kwa kuchelewa ndio wenyewe wana shughuli nyingi. Sikiliza. Jamani, sio mimi jamani, wa mama msije mwezi wa nani mkani kati hapo. Sikiliza. Anasema baada ya masaa mangapi?
3,
Hajui kilichotokea kwa mumewe. Hivi masaa matatu wewe uko nyumbani, mwenzio ukafa wewe hujui. Mungeongozana, unajua ni kama Adamu na Hawa. Ima kweli si kweli? Hawakuongozana. Masaa matatu wewe uko huko bado, mwenzio huko kashazikwa. Maana akija hakukuta eti oh, mimi mpaka mama yangu aje aone mwanae marehemu. Wewe mkewe aliona ile maiti ya nani? Vijana walichangamkia kwenda kuizika haraka mno. Akija tu anakuta vumbi tupo, hakuna cha nani, hakuna cha nani. Ndio nikasema hivi, afadhali kuambatana. Mimi naambatana na Flora. Flora, hebu nipigie makofi basi, maana sikuache. Ili nikigafulika unaniambia mchungaji, ile fungu la 10 tulilotoa sio hivyo. Sio hivyo mchungaji. Ndio maana ya kuwa wawili. Amina. Sasa huyu mmoja mwenzie amekufa masaa matatu, masaa matatu. Unajua kuna watu wengine kweli kuchelewa kwao kanisani masaa matatu, mpaka ibada ya shule ya Jumapili imekwisha. Masaa matatu, hebu sema masaa matatu.
masaa 3.
Na yeye anakuja sasa. Amechelewa kwanza, dhambi ya kwanza amechelewa. Kuchelewa si dhambi jamani. Hivi nafikiri wengine hawatakwenda motoni kwa sababu ya kuchelewa. Ima si wengi wataenda. Haleluya. Usiwe na mazoea, moyo uliopona hauna mazoea na Mungu. Biblia inasema, Yesu anasema nitawaonyesha mtakaye muogopa. Muogopeni Mungu awezaye kuua mwili na roho na kisha kukutupa jehanamu. Yeye ndiyo kumuogopa. Sasa moyo uliopona, moyo ambao ni mzima, unaogopa kwamba huu ni muda wa Mungu, huu sio muda wangu. Ndio maana nitafundisha somo hili la moyo mpaka moyo wako upone. Kama ulikuwa unangoja masaa matatu ndio uje kanisani, wewe ndio uwe wa kwanza hapa kuomba. Sema amina. Maana moyo unaponywa na neno, hauponywi na kelele, hauponywi na maneno yetu, unaponywa na neno la Mungu. Ehe, akaja masaa matatu.
Anasema hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea.
Hana habari kwamba mmewe ashazikwa, vijana washachangamka, wanangojea maiti ya nini, ya mkewe. Wako nje kule. Wanataka kumwambia, unajua tumeshamzika mmeo sasa hivi hapa. Haya, alipokuja naye,
Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo?
niambie.
Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo.
Flora anaingia, anaulizwa, Flora, mmeuza? Flora ni mke wangu, sitaji wa kwako. Flora, mmeuza kile kitu mlicho, hii sadaka mlioleta iko sahihi? Au niseme wazee wangu wakati Lea, ile kiwanja mlioiuza kweli kweli? Maana kweli, siseme kweli, kweli atakuwa yupo. Asije akaniambia umenichuri. Niseme mimi. Amen. Mliuza kweli kwa bei hiyo? Majibu anajibu.
Anamwambia, Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana?
Ndio. Sikiliza, mapatano. Walipatana wakiuza vitu walete chini ya mitume, na wale nao wakapatana kumdanganya nani? Roho wa Mungu. Moyo una udanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Ule udanganyifu wa Anania na Safira Mauti ndani ya moyo ukaleta mauti ya kimwili.
Anasema
Endelea.
angalia,
Hapo panachekesha. Mungu, msomaji wangu mwenyewe anacheka. Hapo kasimulizi kazuri.
angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe.
Wako nje wanasubiria tu ili itokee, ili ya kuzika. Wewe unafikiri mtu akifa kufa kufaana? Ukifa watu wanaozika sio wanachimba kaburi bure, wanalipwa, si ndio jamani? Jeneza nalo. Kwa hiyo ukifa wewe, sijui Anania aliwekwa kwenye jeneza, nafikiri yule hakuwepo. Maana vijana walichangamkia mapema mno ile maiti.
Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta.
Unajua walipomaliza kuzika wakatoka kule nje. Hao ni vijana walioko kanisani, hawataki kukaa kwenye ibada. Anasema wao wako hapa, wako nje, wako nje. Wao wanangojea mtu akifa waingie wazike. Wao wanangojea praise team ikiisha basi wamemaliza ibada. Pigia Yesu makofi hapo, nimepiga kiboko. Kwa nini mmecheka? Kwa nini nimesemaje? Nimefanyaje?
Limemgusa.
Wanangojea tukio fulani. Kwa sababu walikuwa wanangojea tukio la kuzika tu. Nasema walipoanguka pale chini tayari wakaingia. Hili limetokea liko tena. Sasa watu wa Mungu, moyo ukipona hutasimama kwenye praise team tu, hutasimama kwenye kuomba tu, hutasimama kwenye kuimba tu, utasimama katika ujumla wa Mungu, maana Mungu, moyo wako ni madhabahu ya Mungu. Anataka akufanikishe katika mambo yote, kama jinsi ambavyo Yohana anamwambia Gayo, ufanikiwe katika mambo yote. Kama nini? Kama roho yako ifanyaje? Yaani unapiga roho na moyo ni vitu vimoja kimoja. Moyo haonekani, roho haionekani. Kama roho yako ifanyaje? Na kuwa na nini? Na afya. Sasa mtu anataka tu awe kwenye kaeneo kamoja hivi hivi hivi, huko kwingine. Yeah. Wale vijana wao walikuwa kazi yao ni kuzika tu. Waliposikia mke wa Anania amekufa, jamani, nini hiyo imeingia? Walikuwa nje, wakaingia. Si ndio jamani, si ndio Biblia inavyosema? Wakaingia. Anayeingia alikuwa nje. Kwenye mikesha hamji. Haleluya. Haleluya. Hebu tucheke kidogo. Haleluya. Unajua injili yangu inauma, lakini inafaa ucheke tu. Maana ndani mwake kuna uponyaji. Hey, mikesha shida. Hapo napo yuko. Kuna watu wa kuwasha tu generator, umeme ukikatika wako tu kuwasha generator. Sio vibaya. Lakini usiwe hata kuzika sio kubaya. Lakini usiwe mtu wa kuzika tu na wewe utazikwa. Mtu amecheka. Sio vibaya. Lakini usisimame kwenye praise team, sio mbaya. Amina. Generator sio mbaya. Kuzika sio kubaya. Lakini usingojee tu tukio hilo hilo likija ndio wewe uko huko nje. Likitokea mengine hata hutaki. Alafu hilo tukio lilikuwa la kiroho la kimwili. Tuzungumze maana nakwenda kumalizia. Ili tukio la kumzika Anania na Safira, wale vijana waliokuwa nje, ni la kimwili au la kiroho?
Mwili.
Mzee Tairo nisaidie mzee mwenzangu. Ni la kimwili la kimwili.
La kimwili.
Kuna watu kwenye mambo ya kimwili wako makini kweli. Hapo napo. Napo sijui kwa nini kaenda kwenye mambo ya kimwili. Ndipo sasa tunakuja asubuhi kwamba mwili na roho vimepingana. Moyo na nafsi vimepingana. Yaani mambo ya kimwili tukapike na pika sio vibaya, tutakula. Lakini pia na rohoni kuwe kuzuri. Amen. Pia na rohoni kuwe nini? Vizuri. Yaani ukipona ndani Pona. Ukipona nje, ndani hapajapona. Wa nje hawezi kumponya wa ndani, bali wa ndani ana uwezo wa kumponya wa nje. Hujanisikia vizuri? Huu mwili huu hauwezi kumponya wa ndani kamwe, kamwe. Bali wa ndani anaweza kumponya huyu wa nini? Wa nje. Sasa yule wa ndani kama angekuwa mzima, yule wa Anania na Safira, wa nje ungepona. Yule Yusufu, yule aliyeuza kiwanja, ndani kwa sababu palikuwa pamepona, akaponya na mwili wa nje. Ndio maana nikwambia hivi, tusing'ang'ane na nje, tuang'ang'ane na ndani. Ndani pakiwa safi, Yesu akasema hivi, Mafarisayo mnang'ang'ana ya kwamba makaburi na kuandika majina na tairi hizi, lakini iliyolala ndani ni nini? Ni mifupa. Akasema tunajitahidi kusafisha kikombe nje, kikombe nje, lakini nje siko chai inakokaa, siko maziwa yanakokaa. Maziwa yanakaa ndani ya gilasi. Kwa hiyo safisha gilasi ndani maziwa yanapokaa. Safisha moyo wako ndani ambapo Roho Mtakatifu anapokaa. Nafikiri hili somo litaendelea kwa muda mrefu mno, kwa sababu hakuna kitu kilichoandikwa kwenye Biblia kwa wingi zaidi ni usiogope na moyo. Na moyo. Sasa uende ukaniandikie, nimalizie hivi, nimalizie na hili moja. Hapo tumeona kwamba Anania na Safira pale ndani ya moyo wao palikuwa madhabahu ya Mungu ilikuwa ishavamiwa, shetani akasimama kwenye ile madhabahu. Na ndio maana madhabahu yoyote, hata sasa hivi madhabahu nyingi zinaeleza habari ya Yesu, lakini hazileti uzima kwa wale watu wanaosikia. Tumalize leo kwa leo, ujumbe utaendelea. Hebu Yesu, Mithali, tulikuwa tunaangalia ulinzi wa moyo. Ulinzi wa moyo. Mithali 23 mstari wa 26. Tutaishia hapo tena, napaweka nukta maana hii itaendelea mno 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 mno. Soma, tutaishia hapo.
Maandiko nasema Mithali 23:26, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu.
Basi. Umeona moyo sio wa kwako. Umeona mwili sio wako na moyo sio wako. Anasema mwanangu, nipe moyo wako. Unajua kwamba huo moyo ukiwa kwa Mungu utayafanya yaliyo ya Mungu. Sasa kwa sababu tumeona moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, umebeba ugonjwa wa kufisha, umebeba ugonjwa wa kufisha. Ndipo sasa Mungu anakugeukia siku ya leo, anasema mwanangu, nipe moyo wako. Kwa nini? Ili upendezwe na njia za Mungu, ufurahishwe na njia za Mungu. Moyo wako usipokuwa kwa Mungu, hutafurahia mambo ya kimungu, hutafurahia mambo ya kimungu. Mwanangu, maana wewe ni mtoto wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu. Biblia inasema wote waliomkubali Yesu, Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Yohana anasema sisi ni watoto wa Mungu, na ndivyo tulivyo, ndivyo tulivyo. Sasa Mungu leo mchana wa leo anakuambia mwanangu, nipe moyo wako ili upendezwe na njia za Mungu. Mpe Mungu moyo wako. Simama.